Pombe kutoka Uganda, Trans Nzoia wanasema ni pombe haramu. Je, ni haramu vile imevuka mpakani bila stakabadhi za kutosha ama ni haramu kwa sababu inaleta ushindani sokoni Trans Nzoia?
Rashid, wanasema kwamba pombe nyingi ambayo inatoka katika taifa jirani la Uganda haijapitia ile kudhibiti ama kuonekana kama ni safi kwa matumizi ya binadamu. Hivyo basi katika kaunti ya Trans Nzoia, serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imeanzisha mikakati ya kuhakikisha kwamba inawanyang'anya leseni wale ambao watapatikana wakiuza pombe aina hiyo, kwa sababu labda sio nzuri kwa matumizi ya binadamu. Na pia serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imeleta habari njema kwa wale ambao waraibu wa pombe ya Busaa na Chang'aa. Wanasema kwamba watatoa leseni kwa wale ambao wanapika pombe hiyo, lakini watapitia mchujo ili kuwezesha kwamba wanatoa pombe mzuri ili kuwauzia wale ambao wanapenda pombe ya Chang'aa na Busaa. Moja kwa moja nitazungumza na waziri ambaye anahusika na masuala hayo. Waziri, nimeulizwa swali na Rashid pale studioni, pombe ambaye inatoka Uganda ni haramu kwa nini, sio nzuri kwa matumizi ya binadamu ama ni kwa vile imevuka mpaka na kuingia taifa la Kenya?
Tunaamini pombe ambayo inatoka nchi jirani imekuwa certified na ile Kenya Bureau of Standards na zile standards za nchi hiyo. Kwa hivyo hatuwezi sema it's not fit for human consumption kwa sababu kama East African Community zimekuwa certified from the place of origin. Lakini tunajua pia kwa sababu sisi ni border county, kuna zile pombe ambazo zinatoka kwa nchi zingine ambazo sisi wenyewe we are not satisfied kwamba zimekuwa certified. Kwa hivyo hii sheria ambayo tumeweka inahakikisha ya kwamba chochote ambacho akicha kwa verified, tuna verify sisi wenyewe so that yale ambayo yanauzwa kaunti hii na nchi yetu iwe vitu ambazo they are fit for human consumption.
Okay. Wale ambao watapatikana wakiuza pombe hiyo mtachukua hatua gani?
Sheria itachukua mkondo wake kwa sababu tuko na kamati kwa sub counties na Alcohol Control Board. Kwa hivyo wale ambao watauza pombe ambayo haijakuwa certified wanashikwa, wanafungwa kulingana na sheria.
Kuna wale waraibu wa pombe ya Busaa na Chang'aa pia wameweza kuingiza katika sheria hiyo ya kuhakikisha kwamba mnawapatia leseni wale wagemaji wa pombe hiyo. Je, mtathibitishaje kwamba wanaunda pombe nzuri na wale ambao wanatumia hawataathirika?
Hiyo process iko a bit tedious na detailed kwa sababu lazima Kenya Bureau of Standards wahusishwe na wale idara mengine ya serikali kuhakikisha kwamba kama mtu atatengeneza pombe hiyo atakuwa amefuata standards ambazo zimewekwa, atakuwa ame certify kwamba yale ambayo yanauzwa ni fit, inatosha kwa mwili ya binadamu.
Tunatarajia lini wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wataanza kunywa pombe hiyo na ama kupatiwa leseni dhidi ya pombe ya Chang'aa na Busaa katika eneo hili?
Sahii kwanza tuna regulate ile normal drinks, lakini as we go along wale ambao wata apply na wafuate sheria ya all these other agencies, Kenya Bureau of Standards na kadhalika, wakifuata sheria hiyo kikamilifu, then watapewa leseni.
Nyinyi kama bunge mmeweza kuhakikishaje kwamba sheria hii pia inaangalia watu wasikunywa pombe masaa ambayo haijawekwa na pia watu wasibukie pombe kwa kiwango cha juu?
Kwanza kwa majina naitwa Mheshimiwa Eric Msumba. Mi ndio mwenyekiti wa biashara viwanda katika kaunti yetu ya Trans Nzoia, na hii sheria ya pombe tuliweza kuipitisha mwaka jana. Tumeweka board in place, imekuwa inaugurated last week, na tungependa ya kwamba watu wetu wafuate sheria ambaye tumeweza kuiweka kama kaunti zingine. So katika kaunti yetu hii pombe ambayo ni ya kitamaduni kama Busaa, tuko na kabila mbalimbali ambazo wanasiita majina tofauti. So kama Waluhya wanaita Busaa, wengine wanaita Murtina na wengine majina mengine. So kuna sheria ambayo tumeweka ya kwamba lazima mtu akitaka kutengeneza ya pombe kama ni Busaa, hiyo watu wanakada wakuja na Bureau of Standard waweze kuona ya kwamba huyu mtu ambaye anatengeneza hiyo Busaa iwe ya manufaa kwa watu kuitumia.
Lazima wafate sheria. So tunataka watu wetu pia wafate hiyo sheria ambayo tumeiweka. Yes sir.
Kuna faida gani ya kuwapa leseni wale watu ambao wanatengeneza pombe ya Busaa na chang'aa?
Kuna faida ya watu kuwapea hiyo leseni, sababu itakuwa inaimarisha hasa kama afya. Kuna wale watu wanatengeneza pombe bila kujali mambo ya afya, so hiyo sheria inapokuwa in place, watu wapate leseni, at least watu watakuwa wasafi, ile pombe wanatengeneza itakuwa safi kwa afya ya wanadamu.
Ni sheria ambayo itapitizwa lini? Swali langu la mwisho.
Tulipitisha. Yes sir. Yes.
Kama ulivyosikia Rashid, wanasema tayari wamepitiza sheria hiyo ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanatengeneza pombe ya Busaa na chang'aa wanachuja bidhaa zao ili kuhakikisha kwamba wale ambao watakuwa wakitumia isiweze kuathiri. Itakumbukwa kwamba katika kaunti ya Trans Nzoia wengi wa jamii ambao wanaishi hapa hupenda sana pombe na wengi wao pia wameathiriwa kiafya kutokana na pombe hiyo kutengenezwa katika duni. Basi ikachochea serikali ya kaunti, bunge la kaunti ya Trans Nzoia kuweza kuja na sheria kuhakikisha kwamba wale ambao wanatengeneza pombe hiyo wanafikia viwango ambavyo vinahitajika na Kenya Bureau of Standard na NACADA. Na pia serikali ya kaunti imeweka sheria kwamba iwapo yule ambaye anauza pombe atapatikana akiuza pombe gushi ama pombe ambayo haihitajiki katika soko ataweza kunyang'anywa leseni.